Ujumbe wetu wa leo, mbingu inatembea. Huko kwenye semina zilikuwa mbingu zikifunguka. Sasa hapa mbingu inatembea. Heaven on the move. Mbingu inatembea. Bwana asifiwe. Mbingu inafanyaje? Inatembea. Naomba nisikilize kwamba kwa sababu nataka tunapofika mwisho wa somo hili utembee na mbingu. Mbingu inatembea. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Matendo ya Mitume 3:1-10. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Na watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Haleluya. Bwana Yesu, bariki usomaji wa neno lako na Roho wako Mtakatifu akaachilie mbaraka uliyokusudia kupitia hili neno, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Mtu mmoja sema amen. Haleluya. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, majirani zako, watu walio karibu na wewe watajaa na mshangao mkubwa kwa mambo makubwa ambayo Bwana atakutendea.
Amen.
Kabla ya mwisho wa mwaka huu, watu wanaokuzunguka, kama utatembea na mbingu yako iliyo wazi, watashangaa mambo makubwa ambayo Bwana atakutendea. Kama unaamini, ukisema amina ya kueleweka inayotoka ndani, unapokea. Kama unaamini, unatoa amina inayotoka ndani kwamba hey, amen. Hebu sema amina inayotoka ndani ya moyo. Unabania sauti, unauza shilingi ngapi? Haleluya. Haleluya. Jamani, sisi watu wa Mungu, yani tukija kanisani, yani ndio raha yetu. Hapa ndio kituo cha ndio petrol station, tunatengeneza, tunajaza power. Tunajaza power. Tunajaza nguvu. Tukitoka hapa tunaenda tunaliwasha. Tunaenda tunazitangaza fadhili za Bwana. Kwa hiyo hapa ndio mahali penyewe pa kujidai, pa kula, kwa kutengeneza raha yetu. Haleluya. Bwana yuko katikati yetu. Haleluya. Wache shetani ameze wembe. Tunaongea juu ya mbingu inatembea. Jamani, mbinguni ni mahali ambapo hakuna huzuni. Bwana asifiwe. Mbinguni ni mahali ambapo hakuna nini? Mbingu, unapotembea na mbingu, huzuni lazima iondoke. Unapotembea na mbingu, huzuni lazima iondoke. Kwa sababu mbinguni hakuna huzuni, hakuna mateso.
Unapotembea na mbingu, maumivu ya duniani yaliyoletwa na dhambi lazima yasiwe na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mbingu zinaharibu mizigo inayoletwa na kudumaa. Isaya anatuambia katika Isaya 53 mstari wa 4. Isaya 53 mstari wa 4. Hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinasababishwa na mbingu inapokuwa juu yako na unatembea nayo, lazima mizigo na kudumaa kutawanyike. Isaya 53 mstari wa 4.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Yeah. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Haleluya. Amechukua masikitiko yetu. Moja ya majina ya Yesu ni kuchukua mizigo yetu. Yeye ni mbeba mizigo. Anabeba mizigo yetu, anabeba huzuni yako, anabeba maumivu yako, anabeba maonevu yaliyoletwa kwako, anayabeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomkamata huyu Yesu, yeye ambaye anatembea, anaileta mbingu kwako, maumivu, huzuni, magonjwa lazima yaondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Ndicho ambacho alikifanya pale msalabani. Yule kilema kwenye mlango wa uzuri. Kilema alikaa kwenye mlango wa uzuri. Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye mlango wa uzuri kulikuwa na uzuri wa kila aina. Huo mlango ulikuwa wa hekalu. Hekalu lilikuwa na kila aina ya nakshi, kila aina ya uzuri. Lakini huyu kilema alikaa kwenye ule mlango. Huyu kilema alikuwa si msafi, alikuwa mchafu. Alileta uchafu kwenye mlango wa uzuri. Huyu kilema alikuwa mgonjwa. Huyu kilema alikuwa maskini. Huyu kilema alikuwa mpweke. Alikuwa katika kifungo cha kukosa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa kwenye mlango wa uzuri. Kwa hiyo mlango wa uzuri ukapoteza uzuri wake kwa sababu amekaa mtu ambaye hana uzuri. Unapokuwa na huzuni popote pale ulipo, uzuri, unapokuwa na huzuni, unapokuwa kwenye kifungo cha uchafu, cha upweke, kama uko mahali popote, uzuri wowote ulioko, kama ni kwenye nyumba, uzuri ule haupo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa amesongwa na huzuni ya muda mrefu, na kila akiangalia pande zote ni yeye peke yake aliye na huzuni. Leo huzuni yako ni mwisho, inaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Huzuni yako, uchafu wako, upweke wako, Bwana anakutangazia kwamba unaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Kwa sababu mbingu inakuja kwenda na wewe. Haleluya. Mbingu inatakiwa, Bwana amekusudia mbingu itembee na wewe. Na mbingu ikitembea na wewe, huzuni haina nafasi kwako katika jina la Yesu. Petro anatuambia katika Petro anatuambia katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Kwa kupigwa kwake tumepona. Bwana asifiwe sana. Kwa kupigwa kwake tumepona. Mbingu inapotembea na wewe inaharibu mizigo, inaondoa huzuni. Mbingu inafunguka kwako, Bwana amekusudia utembee katika mbingu iliyofunguka. Utembee katika mbingu iliyofunguka ili huzuni isiwe kwako tena katika jina la Yesu. Cha pili, mbingu haivumilii magonjwa. Mbingu haivumilii magonjwa. Yaani mbingu inapofunguka haviendi pamoja na ugonjwa. Mbingu inapofunguka, wagonjwa lazima wapone kwa jina la Yesu. Mgonjwa lazima apone kwa jina la Yesu. Hapa tunaona kwenye simulizi kwenye hii Matendo 3, Petro na Yohana wakati wakienda hekaluni kwenye saa ya maombi ambayo neno la Mungu linatuambia saa kenda. Sema saa kenda. Saa kenda. Saa kenda ni saa muhimu sana, imetajwa sana kwenye Biblia. Saa kenda. Wakienda kwenye maombi saa kenda, Petro na Yohana. Wakienda kwenye maombi Petro na Yohana, mbingu ikafunguka. Na mbingu ikifunguka na kilema yuko kwenye mlango wa uzuri, lazima apone. Bwana asifiwe. Lazima apone. Petro na Yohana waliibeba mbingu ikatembea pamoja nao. Walipotembea pamoja nao wakafika kwa huyu ambaye alikuwa na huzuni, alikuwa na ugonjwa. Na walipofika mahali pale, mbingu ikiwa wazi inayotembea pamoja na Petro na Yohana, hakuna lazima huyu bwana apokee uponyaji, kwa sababu Petro na Yohana mbingu ilikuwa inatembea nao. Bwana mbingu itakapotembea na wewe, popote pale utakapofika kutatokea mabadiliko katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotembea na mbingu iliyo wazi, popote utakapofika lazima yatokee mabadiliko, kwa sababu unatembea na mbingu inayoleta mabadiliko, inayoondoa huzuni, inayoondoa ugonjwa, inayoondoa kutokuwa na tumaini. Mbingu iliyo wazi inaleta uponyaji, inaleta tumaini mahali pasipo na tumaini katika jina la Yesu. Na kuambia kuanzia sasa mbingu yako iwe wazi. Unapoenda unatembea kama unatembea mtu ambaye unapeleka tumaini na nguvu ya Bwana mahali unapoenda. Utukufu wa Bwana, uweza wa Bwana uende pamoja nawe. Kama wewe ni mwanafunzi pale ulipo, mbingu unaenda nayo, utukufu wa Bwana unaenda pamoja nawe. Kama wewe unaenda kwenye biashara, lazima itokee mabadiliko pale sehemu yako ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu waone kwamba jamani, hapa tuna mtu ambaye sio wa kawaida. Kuna vitu vinatokea visivyo vya kawaida. Yusufu alipokuwa kwa Potifa, neno la Mungu linasema Potifa akaona ya kwamba kuna baraka zisizo za kawaida zimetokea kuanzia huyu kijana mtumwa na houseboy ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwenye semina, Yusufu alitupwa na ndugu zake, lakini walivyomtupa alienda na mbingu yake. Na kwa sababu alitembea na mbingu yake, walimtupa kwenye shimo sahihi. Bwana asifiwe. Walimtupa kwenye shimo sahihi. Shimo sahihi kwa sababu lilikuwa mahali ambapo ni kwenye njia kuu wanapopita wafanyabiashara maarufu. Walipopita wafanyabiashara maarufu wakaja, walipofika tu wafanyabiashara, kaka zake wakasema tunapata faida gani? Si tumuuze bwana tupate pesa. Wakamuuza. Walipomuuza wale wafanyabiashara wakaenda wakamweka, wakamuuza kwenye soko sahihi. Sema soko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Dar es Salaam kuna masoko mengi. Kuna Tandika, kuna wapi? Kuna Tandale, kuna wapi? Huku sijui mnaendaga wapi nyinyi huku? Ha? Kuna Buguruni, ha? Na wapi? Ha? Kuna Mbagala, kuna wapi? Kuna Ilala. Lakini kuna watu wanaoendaga sokoni hawezi wakaenda Tandika.
Kuna watu wa maana ambao wakienda sokoni wanaenda wapi? Wengine wanaenda wapi? Ongea, ongea. Wanaenda wapi? Ongea tena sauti, wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Mlimani City. Kuna watu ambao wakisema naenda sokoni, anaenda wapi? Kwa hiyo kuna wafanyabiashara ambao wanapeleka bidhaa zao wapi? Mlimani City. Kwa sababu kuna watu ambao hawaendi masoko mengine. Hawa wafanyabiashara walimpeleka Yusufu kwenye soko sahihi ambalo watu wakubwa wanaenda. Ndio maana Yusufu akanunuliwa na mtu maarufu kama Potifa ambaye alikuwa mkuu wa usalama wa ikulu. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu anatembea na mbingu yake iliyo wazi, mambo yake yote yanalindwa. Haleluya. Akipelekwa sokoni anapelekwa kwenye soko sahihi. Haleluya. Akaenda akanunuliwa na mtu sahihi. Haleluya. Akakaa kwa Potifa kwa muda. Potifa akafikiri kwamba maisha yangu yameisha, mambo yangu hapa yamenyoka, na kijana huyo kila kitu akaacha kile kwake. Lakini mustakabali wa future ya Yusufu haukuwa kwa Potifa. Ilibidi aondoke kwa Potifa. Anaondokaje kwa Potifa? Mchakato mwingine. Akatoka kwa Potifa akatupwa gerezani. Bwana asifiwe. Akatupwa gerezani, lakini gereza sahihi. Kuna Segerea, kuna Ukonga, kuna Keko. Wakubwa wanafungwa wapi? Wakubwa wanafungwa wapi? Akapelekwa mahali ambapo wakosaji wa ikulu ya mfalme wanapelekagwa. Ndio maana akakutana kule na wale wanyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe. Si unanielewa? Kibali cha mbingu ilikuwa wazi kwa Yusufu kila mahali kwa ajili ya kutimiliza mustakabali wake. Kibali cha Bwana, mbingu iliyo wazi inapotembea na wewe kila mahali, watu wanaweza akaona uko kwenye shimo, uko kwenye gereza, lakini inatakiwa kama ni gereza uwe gereza sahihi. Haleluya! Gereza sahihi na mbingu yako. Utakaa pale, lakini kibali cha Bwana kitakuwepo. Neno la Mungu linatuambia alipouzwa kibali cha Bwana kikaenda naye. Alipokwenda kwa Potifa kibali cha Bwana kikaenda naye. Alipouzwa alipopelekwa gerezani kibali cha Bwana kikaenda pamoja naye. Manake mbingu iliyo wazi ikaenda pamoja naye. Popote pale utakapokuwa, mbingu iliyo wazi iwe pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni special. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Yule kilema, yule kiwete. Namba 3, mbingu zinaondoa upweke. Yule kilema, akina Petro na Yohana walipokutana naye wakamkazia macho. Petro akamkazia macho akamwambia, wewe unatuangalia. Alikuwa anategemea watu wamtupie pesa. Tena wengine walikuwa wanapita na zile coin. Huyu jamaa kila siku yuko hapa. Hebu angalia vikoini, kuna senti moja hapo. Hebu mtupie. Anatupiwa, anatupiwa. Anaachwa pale. Alikuwa na upweke. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na upweke wa hali ya juu. Watu walikuwa wakimtupia visenti na akaendelea kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema asubuhi ya leo, Bwana anasema asubuhi ya leo, upweke wako unafika mwisho. Upweke wako unafika mwisho. Upweke wako unafika mwisho. Huzuni yako inafika mwisho. Kwa sababu mbingu inayotembea inakujiria. Mbingu inayotembea inakujiria kukuletea furaha.
Kukuletea joto la upweke, kinyume na upweke. Upweke unaleta baridi, upweke unaleta huzuni, lakini upweke unapoondoka unaleta nini? Kuchangamka, unaleta joto. Haleluya. Huzuni yako inafika mwisho katika jina la Yesu. Huzuni yako inafika mwisho katika jina la Yesu. Haleluya. Mbingu inapotembea inaharibu utasa na vifungo. Mbingu inapotembea mahali ikifika kwako lazima iondoe utasa na vifungo, bondages. Mbingu huharibu vifungo na utasa. Huyu mwanaume aliyekuwa kwenye lango la uzuri, yani kwa haraka haraka tu tunaweza kuhitimisha kwa kusema kwamba huyu jamaa hata kuoa alikuwa hajaoa. Hata kuoa alikuwa hajaoa. Kwa sababu kama angekuwa na watoto wangemtoa akaenda wakamtuza. Hakuwa na familia. Alikuwa mpweke. Lakini mbingu ilipotembea ikamtembelea pale alipo, utasa na vifungo vyake vilikatika katika jina la Yesu. Utasa na vifungo vyake vilikatika katika jina la Yesu. Kwa nini tunasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya yule muujiza, yule jamaa alikimbia akaenda kijijini kwake. Halo, alikimbia akaenda kijijini kwake. Maandiko alisemaje? Alifanya nini? Alifanyaje? Alienda wapi? Haleluya. Alienda hekaluni. Hii ina maana kwamba huyu mtu alikuwa na kiu ya Mungu. Hii ndio inaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa naomba. Alikuwa naomba, alikuwa anamuuliza Mungu, uko wapi? Lini huzuni yangu hii itanitoka? Lini mateso yangu haya yatanitoka? Mbingu inatembea kwa mtu ambaye yuko kwenye matarajio ya Mungu kumtembelea. Lazima ukae katika matarajio ya Bwana kukuondoa katika mateso, katika huzuni uliopo. Usikae kana kwamba huu ni ugonjwa wangu. Achana na hiyo katika jina la Yesu. Wewe hujaumbwa kuwa na ugonjwa. Wewe hujaumbwa kuwa na huzuni. Hicho ni kitu kimetokea kwa sababu tuko kwenye anguko la dunia kwa sababu ya dhambi. Unapoingia kwa Yesu una haki ya kudai haki yako ya kukombolewa. Una haki ya kusimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana, hii huzuni hii sharti iondoke kwa sababu nahitaji mbingu initembelee katika jina la Yesu. Mbingu inapokutembelea, utasa na vifungo lazima viondoke katika jina la Yesu. Utasa na vifungo lazima viondoke katika jina la Yesu. Utasa na vifungo lazima viondoke katika jina la Yesu. Ndio maana tunaona kwamba yule bwana alikimbia akaingia ndani ya hekalu. Alikuwa na njaa ya yani kutokana na alivyokuwa mchafu. Alikuwa utamaduni kachi ilikuwa haimruhusu kuingia ndani. Lakini mbingu ilipomtembelea hakuuliza watu naweza kuingia huko ndani. Hakuuliza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tumalize, tutarudi hapo tena. Mbingu ikutembelea inatoa kile ambacho fedha haziwezi kununua. Mbingu inapokutembelea inatoa kitu, inatoa baraka ambayo hainunuliwi kwa pesa. Unaweza ukawa na pesa usikinunue. Huwezi ukanunua kitu kinacholetwa na baraka ya mbingu inapokutembelea. Pesa hazinunui, baraka inaletwa na mbingu. Bwana asifiwe sana. Petro na Yohana wakamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho. Kwanza akamwambia tuangalie. Akamwambia tuangalie.
Unajua Yesu aliingia kwenye hili hekalu, alimwacha huyu jamaa. Akamwambia, we baki hapa, vijana wangu watakuja nitakapoondoka. We baki hapa hapa, vijana wangu watakuja nitakapofanyaje? Nitakapoondoka. We baki hapa hapa. Yesu alipoondoka pia haya. Petro na Yohana alipofika pale, akitegemea kutupiwa fedha, vikoini. Wakamwangalia, fedha na dhahabu hatuna. Najua wewe macho yako yanaangalia kama tunakupa pesa au la. Hizo pesa unazozitaka sisi hatuna. Sina hakika kama kweli Petro na Yohana hawakuwa na coin mfukoni. Lakini sio kila ambacho mioyo yao ilikusudia kumpa. Hawakuwa na fedha ya kumpa wakati huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na kitu bora zaidi cha kumpa. Wakamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini wakamshika mkono. Kwa jina la Yesu inuka. Haleluya. Kwa jina la Yesu inuka. Wakamshika mkono, wakamwinua. Haleluya. Wakamwinua. Neno la Mungu inasema vifundo vya miguu yake na kila sehemu ilikuwa imejipinda vikanyoka pale pale. Haleluya. Kuna watu wana pesa lakini hawalali. Hamna usingizi. Wanaota mandoto, wanafukuzwa huku na huku, wanakesha tu. Lakini Yesu akiwatembelea wanaanza kulala. Bwana asifiwe sana. Mbingu ikikutembelea inaleta baraka ambayo hailetwi na pesa. Baraka aliyokuwa anahitaji huyu mtu sio pesa. Pesa alikuwa akipewa kila siku hazikumletea mabadiliko. Huzuni yake iliendelea, uchafu wake uliendelea. Aliendelea kuleta uchafu kwenye mlango wa uzuri. Nje ya hekalu lililokuwa limetengenezwa kwa nakshi za kila aina, aliendelea kubaki pale kama kovu. Kuna wengine wakiwa kumwangalia, huyu jamaa kwa nini haondoki hapa? Tumetengeneza jengo zuri alafu yeye anakaa na mauchafu yake mahali hapa. Lakini siku ikafika ya mbingu kumtembelea. Kuna kilio kilikuwa ndani mwake. Alikuwa akilia akitamani Mungu siku moja amtembelee. Siku ikafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ikafika, Petro na Yohana wakaileta mbingu kwake, wakamwinua, wakamshika mkono, akachangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema akaingia nyumbani mwa Bwana akitembea kwa kujikongoja. Ndivyo hivyo neno linasema. Halo. Aliingiaje hekaluni? Hebu tuwekee mstari. Tuwekee mstari. Tuwekee mstari katika jina la Yesu. Ni Matendo 3 mstari wa ngapi?
Wa 8.
Wa 8. Naomba tuwekee mstari wa 8. Okay. Akaondoka upesi. Walipomuinua, akaondoka upesi. Angekuwa hana kilio cha Mungu amtembelee, baada ya kusimama na kujiona amepona, angekimbia kwenda kwao. Lakini neno la Mungu aliposimama akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu. Ni mtu ambaye alikuwa na kiu ya kuingia hekaluni, lakini alikuwa hajaweza. Bwana asifiwe sana. Alikuwa hajaweza. Kwa hiyo alipojigundua kwamba amepona, alikimbia akaingia hekaluni. Sema, oh, na wacha niingie hekaluni, Bwana ameniponya. Akaingia hekaluni, na neno la Mungu linasema kwamba akaingia pamoja nao, akienda kwa mwendo pole, akijikongoja, akifanya nini? Akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamlilia Mungu. Hiyo ni alama. Alikuwa na kiu, jamani, natamani na mimi niingie huko ndani, lakini mimi ni kilema, lakini mimi nimeteswa, nimefungwa, nina huzuni kila siku.
Siku mbingu imemtembelea, alipofunguliwa kila kitu kilikatika. Ilipokatika akainuka, akaingia hekaluni akirukaruka, akimtukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu itakapokutembelea utarukaruka, utachangamka, utatangaza yaliyotendeka kwako, utamshangilia Bwana bila aibu. Utakuwa na aibu aibu. Hey jamani, sijui watanionaje. Wewe watakuonaje? Kwani hawakukuona ulipokuwa chini? Sema ni wakati wangu, niacheni nifurahi, niacheni nifurahi, niacheni nifurahi. Alirukaruka, alirukaruka. Na neno la Mungu linasema akimsifu Mungu. Huyu ni mtu alikuwa ana njaa ya Mungu. Sasa aliitumia nafasi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakapokutendea makuu, itumie hiyo nafasi kumshangilia na kumtukuza Bwana. Mbingu inapotembea, inapokutembelea. Namba sita. Namba sita. Mbingu inapokutembelea. Namba sita, msogelee Mungu. Yani fanya jitihada za kumsogelea Mungu. Sogeeni kwa Mungu. Hebu Wakorintho wa kwanza 14, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza 14:18. Wakorintho wa kwanza 14:18. Paulo anaongea maneno fulani ambayo Wakorintho wa kwanza 14:18.
Wakorintho wa kwanza 14:18. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Haleluya. Paulo anaongea, namshukuru Mungu nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Paulo alimsogelea Mungu, alitembea na mbingu iliyo wazi. Ambia kama ni habari ya kutembea karibu na Mungu, mimi niko viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Pandisha viwango vyako, usogee, ufike viwango zaidi. Paulo alikuwa katika viwango vingine. Anawaambia kwamba kwa habari ya kunena kwa lugha, mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Wewe kila ukinena kwa lugha unasema shakari likabalabu lipititerabu, wewe karuga kale kale toko lilivyo Roho Mtakatifu. Hello.
Hello.
Wewe unanena kwa lugha ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Alikuwa ananena kwa aina ya lugha nyingi katika kuomba kwake, katika kunena kwake, kwa sababu alikuwa amemsogelea Mungu kwa karibu. Bwana akaachilia viwango vingi, akaachilia vipawa vingi, mbingu iliyokuwa juu yake ikawa ya viwango vingine. Hebu tuangalie vitu vingine vilivyotokea kwa Paulo. Matendo 19 mstari wa 11 na 12. Matendo 19 mstari wa 11 na 12.
Matendo 19:11 na 12. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Haleluya. Mungu alifanya miujiza isiyo kawaida kupitia Paulo. Bwana asifiwe sana. Kwa jinsi ambavyo alitembea na Mungu kwa karibu. Na hapa Efeso, hapa sura ya 19 alikuwa Efeso. Neno la Mungu kule nyuma, sikumbuki ni sura ya 14 au nadhani sura ya 14. Neno la Mungu linasema kwamba Paulo alitaka kwenda hili eneo la Asia, ile eneo la Efeso. Alitaka kwenda hili eneo. Neno la Mungu linasema kwamba Roho wa Yesu akamzuia, Roho Mtakatifu akamzuia, usiende huko. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenenda katika uongozi wa Mungu, anatuelekeza kwenda mahali ambapo ni wakati sahihi. Sema wakati sahihi. Wakati sahihi. Tunapoenda mahali katika wakati sahihi, tunapata mavuno makubwa zaidi. Huwezi ukawa Huwezi ukawa na moto wa kazi ya Bwana kuliko Mungu mwenyewe. Usije ukasema kwamba nasikia pale kuna wachawi, naenda nikawashughulikie. Bwana amekwambia uende kwenye hiyo ngome ya wachawi? Bwana amekuongoza au ni mawazo yako? Usije ukarudi kwenye boksi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Soma habari ya Daudi. Katika kila vita aliyopigana alimuuliza Bwana, Bwana, niwafate hawa? Kwa sababu alijua kama ni ushindi ninapata kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Ninapoenda na Bwana nitapata ushindi. Alimuuliza Bwana wakati wote, na hakuna Bwana alipomwambia usiende, hakusema naenda hivyo hivyo. Mwenye vita ni nani? Vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Mwenye vita akisema usiende, usijiweke kimbelembele. Shetani ana ngome zake, tunaenda kwenye ngome zake anapoturuhusu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Paulo, usiende huko Asia. Neno la Mungu linasema kwamba Roho wa Yesu alituzuia. Alipolala usiku akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Nilisema juzi ya kwamba kila ukiota ndoto tafakari. Mungu anasema kuna vitu rohoni tunavielewa kupitia ndoto. Bwana asifiwe. Usidharau ndoto, itafakari. Ukiweza kuwa tafakari na kufanyia kazi, utaepuka vikwazo vingi. Paulo akaota maona, akaona katika ndoto. Kwa Roho wa Bwana akamwambia kwamba msiende huko Asia. Alipolala usiku akamwona mtu anapiga kelele, mtu anasema Njoni na huku Macedonia. Alipoamka asubuhi kulipokucha, akajua Bwana anataka twende Macedonia. Akapanga safari ya kwenda Macedonia. Bwana asifiwe sana. Alipata taarifa wapi? Kwenye ndoto. Ndoto zinaongoza. Ukiota ndoto inakutisha, usidharau. Piga prayer ya power. Vuruga network ya ibilisi. Kwa sababu kile cha shetani lazima kitakuletea hofu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unapoota ndoto ni rohoni. Ni vitu viko katika roho. Kuna message inakuja katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapentekoste tumedharau sana hili eneo na tumepoteza uongozi wa Bwana kwa ajili ya kufanya mambo mengi. Biblia inatuthibitishia ndoto nyingi ambazo ziliongoza watu wa Mungu. Angalia Danieli na wenzake. Mfalme alifanya nini? Mfalme aliota, anataka tafasiri. Kwanza mfalme akamwambia, nataka mnieleze nimeota nini. Ukishanieleza nimeota nini, alafu uniambie tafasiri yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hapana. Wale wanajimu wakamwambia hapana, wewe tueleze ndoto kwanza, alafu sisi tutakupa tafasiri. Hakuna, mnataka kunizunguka nyewe. Niambie nimeota nini. Wewe unalala pale unaota, alafu mimi nije nikwambie umeota. Inatakiwa nini? Viwango vingine vya kiroho. Nimeambia kwamba niliota ndoto ambayo sio nzuri kwa ajili ya mtoto wangu. Nikafanya maombi. Nilipokuwa nafanya maombi, ghafla akanipigia simu kuconfirm kile ambacho nilikuwa nimeota. Bwana asifiwe. Tukaungana katika power prayer, warfare prayer, tukapiga maombi, tukapiga maombi mpaka tukaona kile kitu kimekatika kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu hatukudharau ndoto. Mimi nimeota na yeye amepitia kitu fulani cha kutisha katika ndoto. Ona, hii ni message ya adui, tukashughulikia. Bwana asifiwe.
Danieli na wenzake wakamwomba Bwana, tuambie huyu jamaa ameota nini? Haleluya! Tuambie. Akawakusanya wenzake akamwambia, jamani, hili ni jambo zito, lakini Mungu wetu anayeona sirini atatuambia. Wakaenda kwa imani. Wakaenda siku ya kwanza, ya pili, wakalala. Ikaja kama movie. Ndoto yote. Alafu haikuja tu ndoto na tafasiri yake. Ndio tupeleke kwa mfalme. Wakaeleza, umeota 1, 2, 3. Jamani, Mungu wetu sio ni viwango vya juu. Bwana asifiwe. Ni Mungu wa viwango vya juu, na huyo ndio Mungu wako. Hataki upate madhara. Anatufunulia. Ndio maana analeta mafundisho haya ili ya kwamba kuanzia leo, sema kuanzia leo nitafanyia kazi kila ndoto isiyofaa kwa jina la Yesu. Sitamwacha ibilisi anidhuru kwa ujinga. Kudharau ndoto iliyoleta ujumbe ni ujinga. Fanyia kazi. Vuruga network, kwa sababu tumepewa mamlaka. Haleluya. Luka 10:19 anasema nimewapa nini? Nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya. Kwa hiyo tunapoota hila za ibilisi zinaleta vurugu, tunasimama kwenye mamlaka, tunavuruga network ya adui, tunateketeza madhabahu za giza, tunaachilia moto wa maangamizi katika jina la Yesu. Tunakata kila kona, tunachoma moto kila kazi ya ibilisi katika jina la Yesu. Tunateketeza mikakati ya kutuletea madhara, ya kuleta uharibifu, tunachoma moto katika jina la Yesu. Haleluya. Tunashusha ulinzi wa Bwana, tunaleta uwezo wa Bwana katika jina la Yesu, tunashusha uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka tukae katika mkao wa kuvuruga network za adui, kuvuruga na kuharibu kazi ya shetani. Ndio maana ametufunulia kwenye Waefeso 6. Ha? Adui amejipanga katika nini? Waefeso 6:12. Tuweke Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Okay, Waefeso 6:12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya, hebu tusomee wewe. Tusomee mwenye microphone. Angalia kwenye screen, angalia kwenye screen.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Kidogo kidogo. Bali juu ya
falme na mamlaka.
Tunashindana juu ya falme na mamlaka. Ya pili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza. Endelea.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sasa hapo kuna viwili vimeunganisha. Tunashindana juu ya falme, juu ya mamlaka. Kitu cha pili, falme ziko juu zaidi, mamlaka ziko chini. Alafu chini ya mamlaka kuna wakuu wa giza. Alafu chini ya wakuu wa giza hili kuna majeshi ya pepo wabaya. Yaani wale ni wabaya tu. Yaani wale ni wabaya tu, wanaleta kila aina ya ubaya, wanapiga kila aina ya ubaya. Yaani hata kama hujatenda dhambi anasukuma ubaya tu kutupie. Ukikutwa huna ulinzi wa Bwana, unapigwa pawa ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio ngome tunazoshindana nayo ambazo kule kwenye Wakorinto Paulo anatuambia kwamba japo okay, katika mstari wa 4 anasema kwamba kushindana kwetu, mstari wa 4 wa Korinto 10, Wakorinto wa pili 10 mstari wa 4. Weka hiyo mara moja. Wakorinto 10 mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu Si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kufanya nini? Zile ngome tulizozisoma kule kwenye Efeso tunaziangusha katika jina la Yesu. Zile ngome, falme na mamlaka, hizo ni ngome. Zile ngome nne zile tuna mamlaka ya kuzidondosha katika jina la Yesu. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Unapofanya power, maombi ya vita, unashughulika na ngome inayosimamia uovu unaozungukia maisha yako katika jina la Yesu. Hiyo ngome unaibomoa katika jina la Yesu, unaivuruga katika jina la Yesu, unaichoma moto katika jina la Yesu. Wapendwa, shetani sio uncle wala auntie. Tunapaswa asubuhi mlaani, mchana mlaani, jioni mlaani katika jina la Yesu. Mlaani asubuhi, mlaani mchana katika jina la Yesu. Lazima ajue kwamba wewe si rafiki yake na unazungukwa na moto wa mbinguni. Haleluya! Moto wa Bwana unakuzunguka katika jina la Yesu. Moto wa Bwana unakuzunguka katika jina la Yesu. Mtumishi mmoja alikuwa anamtumikia Mungu kwa nguvu sana kule Marekani. Sasa shetani akapanga kikosi chake cha wachawi kwenda kumwangamiza. Hawahitaji nyumba ifunguliwe na funguo. Walipofika pale, wako top 7 witches, wachawi 7 wa juu. Watu sitaki kusikia yule mtu anaishi. Wakaenda. Walipofika, yule bwana amefanya sala yake, akalala na watoto wake. Wakalala usingizi, wanakoroma. Lakini ni mtu wa Mungu, mbingu imemzunguka. Walipofika, kawaida yao wanafika tu wanaingia ndani. Walipofika wakashindwa kuingia, wakakuta nyumba yote imezungukwa na magiant angels, bega kwa bega. Wamezunguka toka usiku wa manane, wanajaribu kupenya, hapaingiliki. Kule nje kuna vita, jamaa ndani anakoroma na wanaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amepiga power prayer akaenda kulala. Malaika wakabaki kazini. Yeye anakoroma kule nje kuna nini? Kuna vita. Wanapambana kuingia lakini hapaingiliki. Mmoja wale witches ambaye ndiye aliandika ule ushuhuda, malaika mmoja akamwambia, huku hamwezi kuingia. Huku hamwezi kuingia. Shali tumwamini Yesu. Yule mama ndiye akajua, shetani anatudanganya kwamba yeye ni super power, kumbe Yesu ndio super power, ndio maana tumeshindwa kuingia. Akazamiria moyoni mwake, siku moja nitaenda kwa huyu Yesu nipate power. Akadhamiria moyoni mwake, siku moja nitaenda kwa huyu Yesu kwa sababu Yesu ana power zaidi. Na kweli siku moja ametumwa kwenda kuliharibu kanisa fulani. Akafika pale akasikia inaitishwa wito wa kwenda kumpokea Yesu. Asema leo naenda kwa Yesu. Nimetumwa kwenda kuharibu kanisa, lakini akajua kwamba kwa sababu shetani hata nikimtumikia mwisho wake ataniua tu, kwa sababu wale wenzangu wote alishawaua. Kwa na mimi niko kwenye mstari wa kuuawa. Sasa si heri niende kwa huyu mwenye nguvu. Ilipoitishwa madhabahu ya kuokoka, huyo akakimbia mbele. Akakata shauri, akampa Yesu maisha yake. Alipogeuka hivi akalikuta li shetani linamwangalia, umefanya nini? Nimefanya nilichofanya. Akajificha ndani ya Yesu. Na akashangaa kwamba kuanzia hapo lilishindwa kuja kumkumbatia kama kawaida yake. Ukishaingia kwa Yesu uko salama. Tukiingia kwa Yesu tuko salama. Ukikaa ndani ya Yesu uko salama. Jifiche sawasawa ndani ya Yesu, kwa sababu kuna ulinzi, kuna uweza wa viwango vya juu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Haleluya. Tunasimama juu ya mamlaka, juu ya falme, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tunapotembea na mbingu, kitu kikubwa tunachohitaji kufanya, Yakobo 4 mstari wa 8. Yakobo 4 mstari wa 8.
Yakobo 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mkaribieni Mungu. Tunatakiwa tumkaribie Mungu. Juhudi za kumkaribia Mungu ni za kila siku, kila wakati. Endelea kusogea zaidi karibu na Mungu. Nilikwambia juzi ya kwamba katika maisha yako lazima ufikie kile kiwango cha chini cha kumwomba Mungu ambacho Yesu alikiweka, ambacho tulisema ni nini? Ni nini? Saa moja. Lazima ufikie kile kiwango cha kuwa na muda na Bwana kwa saa moja. Kwa wale ambao ni wavivu kama mimi, lazima kila siku uwe na saa yako moja mbele za Bwana, kwa sababu lazima pawe na juhudi za kumsogelea Bwana. Na kumsogelea Bwana ni kuwa mbele za Bwana kila siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nauliza swali, wangapi leo hujapiga mswaki? Mmesikia mjasikia? Wangapi hujapiga mswaki? Halo? Wangapi hujapiga mswaki? Yaani wote mmepiga mswaki? Huja. Nikiweka kura ya siri hapa kuuliza wangapi jana umeomba saa moja, tutapata mambo ya kushangaza hapa. Wangapi juzi umeomba kwa 1 hour? Sasa kama unaweza kupiga mswaki kila siku kwa ajili ya mwili, pia unaweza kuomba saa moja kila siku. Sema amen. Sema amen. Wamama ambao mna watoto, nyosha mkono. Wazazi hao, sawa. Je, umewahi kupata changamoto ya kumfundisha mtoto kupiga mswaki, sio? Halo? Si ulipambana mpaka akazoea, mpaka akafika mahali ambapo kila siku anapiga mswaki mwenyewe, anachukua mswaki anaenda kupiga mwenyewe. Lakini hapo mwanzoni silikuwa shughuli. Silikuwa shughuli. Lakini ukapambana. Sasa mapambano yale yale yalete kwenye kuomba saa moja kila siku. Haleluya! Yalete hayo mapambano kuhakikisha ya kwamba unapambana ndani mwako mpaka uwe na ushindi wa kuomba saa moja kila siku, ambacho ni kiwango cha chini. Kwa sababu tuna lengo la kumkaribia Mungu, kwa sababu tunahitaji mbingu itembee nasi. Hatuwezi kutembea na mbingu kama hatuna muda na Mungu wa maombi, hatuna muda wa kawaida wa kusoma neno angalau mistari mitano kila siku. Lazima tuwe na mkakati wa kumsogelea Bwana. Anasema mbona umeondoa mstari wetu? Yakobo 4:8. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mungu anataka tumkaribie, alafu na yeye atafanyaje? Kazi ni nini? Ni kumkaribia Mungu. Hajasema nitawakaribia ninyi. Yaani sisi ndio tunatakiwa tuanze. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tumepewa kazi sisi. Msogeleeni Mungu, mkaribieni Mungu. Utakapomkaribia automatically inakuja, yeye atakusogelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoweka juhudi ya kumkaribia Mungu, Mungu atakukaribia. Bwana asifiwe. Utaiona mbingu inaanza kwenda pamoja nawe kwa sababu umeamua kumkaribia Mungu. Na unapomkaribia Mungu, dhambi haiwezi kukaa na wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kadri unavyosogea karibu na Mungu, utukufu wa Bwana unaunguza ile tabia chafu ya dhambi katika jina la Yesu. Utakaso unakuja. Unapolisoma neno, unapomsogelea Mungu, moto wa Bwana unaunguza udhaifu, unaunguza dhambi.
Unaleta utakaso. Kwa hiyo unamkaribia Mungu na Mungu unapomkaribia na yeye anapokukaribia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Atakapo wewe unapofanya, yeye anaporespondi, wewe anapoitikia wewe kumkaribia, anapokukaribia mambo yanabadilika. Unaona matendo makuu ya Bwana, unaona uwepo, unaiona furaha ya Bwana, unaona kufunguliwa, unaona kibali cha Bwana kinasafiri nawe, unaona ulinzi wa Bwana unaenda pamoja nawe, unaona upendo wa Bwana unaenda pamoja nawe, unaona kila mahali ulipo una kibali cha Bwana kinakuzunguka. Watu wanatamani kukaa karibu na wewe kwa sababu ya uwepo, baraka za Bwana ziko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Uwepo wa Bwana ukikaa karibu na wewe ni kwamba lazima utakuwa na watu wanaopenda kukaa karibu na wewe, kwa sababu kila ukikaa karibu na wewe wanapata baraka, wanapata mambo mazuri, wanapata neno la kuwatia moyo. Bwana asifiwe sana. Hawabomolewi. Eh? Kwa nini wewe ukikaa karibu na watu ukiongea tu unaleta makwazo? Kila ukiongea ni neno la kuwakwaza tu. Tengeneza. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, isafisheni mioyo yenu. Lazima tufanye kazi ya kujitakasa, ya kujisafisha, na tuweke juhudi ya kumsogelea Mungu kwa maombi angalau saa moja kila siku. Unapokuwa katika maombi kila siku, unahakikisha unajiweka sawa mbele za Mungu, unaiombea kazi ya Bwana, unaombea familia yako, unateketeza mikakati ya adui kuleta madhara kwako na kwa familia yako na kwenye kazi yako na kwenye biashara yako. Unatengeneza wingu la mbingu linaloenda pamoja na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima mabadiliko yatatokea. Mbingu inapoenda pamoja na wewe, lazima mabadiliko yatatokea. Haleluya. Kwa hiyo kazi ulionayo ni kumkaribia Mungu. Automatically na yeye atatukaribia. Cha pili, tumepewa kazi ya kujitakasa, kujitakasa mioyo, kujitakasa mikono, matendo yetu. Kujitakasa maana yake tukaa katika unyenyekevu. Kujitakasa maana yake ni kuhakikisha kwamba dhambi yoyote unayoijua unaikataa katika jina la Yesu. Udhaifu wote uliokuijia unaupeleka msalabani katika jina la Yesu. Kuhakikisha ya kwamba sienendi katika udhaifu, sienendi katika dhambi ninayoijua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Atawakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha kushangaza. Yule kilema kwenye Matendo ya sura ya 3. Unajua alikuwa muujiza wa kwanza baada ya Yesu kufufuka. Baraka iliyoje. Yeye alikuwa muujiza wa kwanza. Alikuwa muujiza wa kwanza. Kwa nini alipata hiyo baraka? Alikuwa na njaa siku nyingi ya kupata baraka ya kutembelewa na Mungu. Na akaitumia nafasi ilipokuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali hapa leo kuna muujiza wake. Mwaka huu kuna muujiza wake. Mwezi huu kuna muujiza wake. Oh, mwaka huu kuna muujiza wake ambao Bwana ameuachilia kwa ajili yake katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kwenda viwango vingine. Huu ni mwaka wa mbingu kukutembelea katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.